Maisha yalianza vipi baada ya gharika? Hii ni hadithi ya Nuhu. Sio tu kuhusu gharika, bali jinsi dunia ilijazwa tena. Kadri wanadamu walivyoongezeka duniani, ndivyo uovu ulivyoongezeka pia. Biblia inasema, Bwana akaona ya kuwa uovu wa mwanadamu ni mwingi duniani. Kila wazo, kila fikra ilikuwa ni mbaya tu. Dunia ilijaa vurugu, uharibifu ulikuwa kila mahali. Mungu akasema, nitawafuta wanadamu kutoka uso wa nchi. Lakini katikati ya giza hilo kulikuwa na mtu mmoja tofauti, Nuhu. Biblia inasema, Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika kizazi chake, na alitembea na Mungu. Kwa sababu hiyo, Mungu alimchagua. Mungu akamwambia Nuhu, jitengenezee safina, chombo kikubwa sana, kilichojengwa si kwa kasi, bali kwa kuokoa maisha. Mungu alimpa maelekezo yote, vipimo, muundo, kila kitu kwa usahihi. Na Nuhu akatii, na maandalizi ya kujenga safina yakaanza. Lakini watu walimcheka, walimdhihaki wakisema, meli kubwa kwenye nchi kavu. Hawakumwamini, hata alipowaambia ya kuwa gharika inakuja, hawakumjali. Safina ilipokamilika, Mungu akamwambia Nuhu, ingia ndani ya safina pamoja na familia yako, na uingize wanyama, dume na jike wa kila aina. Ndipo wanyama wakaanza kuingia wawili wawili safinani. Nuhu akaingia pamoja na mke wake, wanawe Shemu, Hamu na Jafeti na wake zao. Na kila kitu kilipokuwa tayari, Mungu mwenyewe akafunga mlango. Gharika ikaanza, mbingu zikafunguka, chemchemi za vilindi zikabubujika. Mvua ikanyesha kwa siku 40 mchana na usiku. Maji yalipokuwa yakiongezeka, taharuki ikatokea. Watu wakaanza kukimbia huku na kule. Wengine wakaogelea kuelekea safina ya Nuhu. Wakamwambia, Nuhu, tufungulie, tunakufa. Lakini Nuhu akawaambia, sikufunga mimi mlango wa safina. Maji yakazidi kupanda na kuongezeka kutoka uso wa nchi, hata milima ikafunikwa. Kila kilichokuwa nje ya safina kiliangamia. Lakini ndani ya safina Mungu aliwahifadhi. Lakini Mungu hakumsahau Nuhu. Mvua ikasimama, maji yakaanza kupungua. Safina ikatua juu ya milima ya Ararati. Nuhu akafungua kidirisha na kumtoa ndege nje ili aangalie kimo cha maji. Baada ya mara kadhaa za kujaribu, ndege alirudi akiwa na jani mdomoni. Ndipo Nuhu akajua kuwa maji yamekauka. Mungu alimwambia Nuhu, tokeni ndani ya safina, ninyi na vyote vilivyo pamoja nanyi. Na Nuhu akatoka. Waliotoka walikuwa watu wanane: Nuhu, mke wake, wanawe watatu na wake zao. Watu wanane waliokolewa kupitia maji. Nuhu alimjengea Mungu madhabahu na akamtolea sadaka kama ishara ya kuwa ameingia msimu mpya ambao hajawahi kuuona bado. Ndipo ishara ikaonekana angani, upinde wa mvua. Na Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano langu, sitaharibu tena dunia kwa gharika. Zaeni, ongezekeni, mkaijaze dunia. Mwanzo 9:1. Baada ya agizo la kuongezeka, watoto wa Nuhu walizaliana na kuijaza nchi. Na hivi ndivyo walivyozidi kuongezeka na kutawanyika. Jafeti akaenda magharibi, Ulaya. Hamu akaenda kusini, Afrika, na kujenga falme kubwa. Shemu akaenda mashariki, katika maeneo ya Asia na Mashariki ya Kati. Kutoka kwa Shemu ndiko alikozaliwa Tera, na kisha Tera akamzaa Ibrahimu. Ibrahimu ndiye aliyekuja kubeba agano la ahadi za Mungu baada ya baba yake Tera kufika Harani. Kutoka kwa familia moja, dunia ilijaa tena, na Mungu alibaki kuwa mwaminifu hata sasa, japokuwa vizazi vipya vilimuasi Mungu tena.